Ukisema kumshusha hadhi mume wake unamkosea. Hebu weka heshima kwa Jackie Wolper.
Sawa, kwa sababu alichokizungumza.
Weka heshima. Alichokizungumza kina maana. Mwanaume mpumbavu huwezi kumwacha mke wako miezi mitatu, miezi minne upo nchi nyingine unasema unatafuta. Hakuna kitu kama hicho. Nenda katafute naye. Ana miaka, amezaa naye watoto wawili, ana miaka mingapi China? Kwa nini usimhamishe kama kweli una shida na mke wako? Kwa nini usimhamishe mke wako basement yake iwe China? Labda kuja Tanzania anakuja anafanya kazi, anarekodi, anarudi pale. She deserve that. Anatakiwa aseme hivyo. Ana haki kusema hivyo. Anamtafuta, anatamani kuwa na mwanaume mwenye ndoa, anatamani kuwa na mwanaume wa kaliba fulani. Huwezi kuwa moja kati ya wanaume wa hovu nimewahi kuwaona ni Rich Mitindo. Ni mshikaji wangu, rafiki yangu, nikienda China tunazuru, lakini ni mwanaume wa hovu, hapasi kuigwa. Huwezi kuweka makazi yako nchi nyingine alafu mke na watoto unaacha nchi nyingine. Kwanza unapoteza bond, cha pili unapoteza security, cha tatu unapoteza interest kwa familia. Bond inatengenezwa kwa mtoto kukuona hasla zako. Baba anatoka asubuhi anarudi jioni, huyu chakula baba kaweka huyu. Umeshapata? Cha pili bond connection, wewe mke na watoto. Lakini cha tatu interest za familia kupambana. Unajua wewe unatoka saizi unapanda boda. Wewe una gari lakini umepanda boda boda kuja mjini. Ni kwa sababu una interest ya kufight. Ukiangalia familia yako, ukimwangalia mtoto wako, interest unaipata, lazima niamke hapa. Una interest. Unatafuta kwa sababu yako wewe. Utakaa miezi miwili mitatu unatuma zawadi. Miezi miwili mitatu unatuma. Sasa imagine mwanamke anapata vipi security akibaki huko? Kwa sababu moja ya security kubwa ni mwanamke kuwepo katika milki ya mwanaume. Kwa hiyo amepoteza bond, amepoteza security, lakini amepoteza interest yeye. Alipaswa kumhamisha Jackie kwenda kule kwenda kuishi naye. Hakuna mahusiano ya nchi, ya mahusiano love distance ya ka maintain, yamewashinda wazungu.
Okay.
Wewe mtu kama Rich Mitindo utawezaje? Kwa niseme tu mfano, kijana ukitaka kujiingiza kwenye maisha ya ndoa lazima umue kufanya maamuzi. Aidha umchukue mwenzio ukae naye kule, au wewe uwe na attendance kila mwezi kuja. Hapo kidogo itasaidia. Lakini mchezo kama Rich Mtindo mpaka asubuhi Chinese New Year ndo anarudi huko. Mwanamke kuna vitu vinaita, anaweza akatoka siku akashikwa na haja na hamu. Ni binadamu yule. Katoka akakutana na woya wewe upo na rafiki yako, kashikwa na hamu. Nahitaji mwenzangu hapa, anarudi nyumbani huko China.
Kifuatacho TV.
Unajua? Kwa hiyo tayari una lose interest. Haya, yeye kule Rich Mitindo yupo kwenye mihangaiko yake, maana akakutana na Watanzania wameenda kule mapaja wazi. Kashikwa na mhimko. Masaa kutoka China kuja hapa masaa zaidi ya 12. Saa ngapi unakuja? Na ana hela hiyo yeye Rich. Kwa alipata nafasi kwa Jackie, ameshindwa kuitumia. Umeona wakati yuko Tanzania hapa kabla hajarudi China, alivyokuwa na mahusiano yake alivyokuwa mazuri. Alifungua duka la viatu, unakumbuka? Suti nini, wakawa wanashirikiana. That's love. Hata watoto walikuwa wanaona baba hapa ni baba, huyu ni hustler. Lakini ukishaenda mbali mwanamke mimi namuunga mkono, na sasa hivi naweza nikamshauri Jackie Wolper atafute mwanaume amuoe, kwa sababu ni mzuri, ana mvuto, ana mali, ana maisha, ana kila kitu na ana kizazi. Atafute mwanaume wa hadhi yake amuoe.
Okay.
Aeke ndani apumzike. Kuna baadhi ya vijana inabidi tukae nao mbali. Sio kwa nia mbaya, lakini lazima uache mtu akue ili aweze kubadilika.